Wengi wetu tukisikia Ulaya ya tunaanza kuwaza watu matajiri peke yake, tunawaza magorofa makali. Yes, kwa mfano hapa ni mitaa ya Canada, magorofa kama magorofa, jiji la Toronto. Ya si rahisi kuamini kwamba kuna watu masikini katika nchi hizi. Tunaamini kwamba wazungu wote ni matajiri tu, lakini leo ninakuonyesha Ulaya ambayo huwezi kuiona kabisa katika television. Tuanze na Marekani. Marekani ni nchi ambayo imekuwa ikiongoza kwa kuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi duniani. Ni nchi tajiri na ni moja ya world superpowers kwa leo. Ina nguvu kubwa ya kijeshi, kiteknolojia. Karibu kila mtu Afrika anatamani Marekani. Hebu tazama hizi picha. Hawa ni watu wasio na makazi, kwa maana kwamba hawana mahali pa kuishi. Kumbuka, kama mtu ni homeless, ina maana kwamba hana mahali pa kuishi kabisa. Ina maana pia huyo mtu ni ombaomba. Hawa watu wako katika mazingira magumu, walichoweza tu ni kujitengenezea matent angalau wajihisi kwamba wamejisitiri. Huwezi kuona picha hizi kirahisi katika television. Jiji la Los Angeles ambalo ni jiji kubwa sana, jiji ambalo linapendwa mno na ni jiji maarufu sana Marekani, lina idadi kubwa ya watu wasiokuwa na mahali pa kuishi, homeless people. Marekani nzima ina jumla ya ombaomba 582,000. Kwa upande wa hapa Canada, kila usiku mmoja kuna watu 35,000 ambao hawana kabisa mahali pa kulala, wanalala mitaani, huko barabarani. Ila hii namba hata hivyo ukitazama si kubwa sana. Dunia nzima kwa sasa ina jumla ya watu milioni 150 ambao hawana kabisa mahali pa kuishi, homeless people.